Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi mume wangu walivyokimbia na mtoto kwenda ujinini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Maskito aliniambia kesho yake tu atakwenda kwao kuwaeleza wazazi wake. Hivyo na mimi nifanye hivyo, halafu ataniambia siku ya kuleta mahari kwetu. Yeye alisema anataka kileta mahari na ndoa siku hiyo hiyo, na siku hiyo hiyo tunakwenda kuishi kwake, maana tayari tutakuwa mke na mume. Nilimwambia sawa. Basi tulipoachana alisema yeye anawahi bandarini, kama sivyo angenirudisha na gari hadi nyumbani kwangu. Nikajua kumbe Maskito ana gari. Mahali nilipomkuta kuna mgahawa na nje kulikuwa na magari kama 7 hivi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo sikujua gari lake ni lipi. Alinipa pesa kiasi cha shilingi 300,000, akasema matumizi ya siku 2-3. Nilimshukuru sana mume wangu mtarajiwa. Basi nilipofika nyumbani sikuingia kwangu, moja kwa moja kwa yule mpangaji mwenzangu. Kwanza nilimchomolea shilingi 20,000 nikamtupia kwenye meza, kisha nikaanza kumsimulia mipango yangu na Maskito. Tulicheka wote tukapigana mikono, akasema mtatujua mwaka huu. Sifahamu walikuwa nampa nani ujumbe huo wa mtatujua mwaka huu. Basi mambo yalikwenda sawasawa na mipango ya Maskito. Alikwenda kuwaambia wazazi wake. Siku moja aliniambia wapo Dar, lakini safari hii aliniambia wanaishi Tanga. Akasema Dar walikuja mara moja kwa matibabu ya baba yake wakarudi Tanga. Wakati huo mimi nilishamwambia shangazi kila kitu, maana wazazi wangu wote walifariki dunia kwa pamoja kwa ajali ya gari. Basi nakumbuka Maskito alinipa kiasi cha shilingi milioni 5 za maandalizi yangu ya kununua nguo ya siku ya harusi na mambo mengine ya siku hiyo. Ndoa ilipangwa kufanyika hapa nyumbani kwa shangazi ambako naishi kwa sasa. Yule mpangaji mwenzangu alikuwa bega kwa bega na mimi. Na kweli watu wakatujua kama alivyowahi kusema siku za nyuma. Na siku hiyo ya ndoa ilifika. Maskito alikuja na msafara wa magari 7 na shehe wake. Kwanza tulianza na mambo ya mahari ambapo haikuchukua muda. Baadaye ndoa ikafungwa rasmi, nikawa mke wa mtu. Niliondoka siku hiyo hiyo kwenda nyumbani kwa mume wangu. Ni kweli alikuwa anaishi Oyster Bay. Naomba msikilizaji unisikilize vizuri ili ujifunze kutoka kwangu kupitia mkasa huu. Maskito alikuwa anaishi kwenye jumba peke yake. Zaidi ya yeye ni mimi tu. Lakini siku hiyo aliongezeka baba na mama yake ambao walikuja kutoka Tanga. Kwa upande wangu alikuwepo yule mpangaji mwenzangu, nilimwomba mimi tuwe wote kwa siku hiyo, halafu kesho yake arudi Ilala, alikubali. Tukiwa sebleni, mimi ndio bibi harusi mpya. Maskito alinitembeza nyumba nzima huku akinipa maelekezo kulingana na sehemu husika, kwamba hapa ni store, hapa ni jikoni. Alinionyesha hadi swimming pool. Nakiri kusema kuwa Maskito hakutakiwa kufanya kazi sokoni, na alinipa wasiwasi sana na maswali mengi. Kazi yake na maisha yake vilikuwa vitu viwili tofauti kabisa. Basi tulipomaliza tulirudi sebleni. Lakini nilikuta sura ya yule mpangaji mwenzangu imebadilika kabisa. Hana furaha, halafu ana wasiwasi wa dhahiri. Lakini wazazi wa mume wangu wao walikuwa na furaha tu. Walikuwa wakiongea kwa sauti huku wakicheka. Nilichofanya, nilikwenda kushika simu yangu nikijua kama kuna lolote atakuwa amenitumia message. Kweli nilikuta message yake, aliandika hivi: Mwanaisha, Mbona nimeona watu wengi sana. Tena wadada kwa wakaka wanakatiza umndani, lakini hawaoneshi kutujali sisi tuliokuja. Huo ulikuwa mtihani wangu wa kwanza. Mimi sikuwa nimeona mtu hata mmoja, kila mahali palikuwa kimya. Nikamjibu, umeona kweli au umechanganyikiwa unawaza uswahilini kwako? Akajibu, nimewaona kabisa Mwanaisha. Wamekuja hadi hapa sebleni, wametuangalia tu kisha wakaondoka zao. Wengine wameingia vyumbani, wengine wametoka mlango mkubwa na kutoka. Niliishia kuguna tu. Mara Maskito alisema wote tujongee kwenye chumba cha chakula tule kwa pamoja. Tuliingia kwenye chumba kile watu watano. Mimi, mume wangu, mpangaji mwenzangu na wakwe zangu. Lakini nilijiuliza chakula kilipikwa na nani, saa ngapi, ingawa wakati naelekezwa mambo ya mle ndani hatukufika kwenye chumba cha kulia chakula. Wakati tunakula, baba mkwe alimuuliza swali mwanae. Unategemea kumaliza lini ule mpango ulioelekezwa na mkubwa wako kule? Mume wangu akajibu ndani ya miezi 9 na siku kadhaa na siku 10. Akadakia mama mkwe akasema, jitahidi sana, maana wenzako waliokosea walizuiwa kuingia kule hadi leo wanahangaika hawajui waende wapi. Akasema sawa kabisa, sitakosea mama. Unaweza kuona maneno hayo ya kawaida sana wala hayana dosari. Yalikuwa ni mazungumzo ya mtoto na wazazi wake. Lakini nilikuja kuelewa yalikuwa maneno yaliyonihusu mimi baada ya hizo siku alizozisema Maskito mume wangu. Basi tulipomaliza kula tuliingia vyumbani ili kwenda kulala. Maana muda ulikwenda sana, ilikuwa saa 4 usiku. Mpangaji mwenzangu nilimpeleka chumba cha wageni. Tulitumia nafasi hiyo kuongea kuhusu ile meseji yake. Nilimuuliza kama ni kweli, akasema, Mwanaisha, ni kweli na hakika tupu yani. Hata wakati tunakula mmoja alipita akaenda sebleni. Mara mlango uligongwa. Nikamuaga nikatoka, na yeye akasema nisikae mbali na simu yangu, maana ameshaona dalili sio nzuri. Mume wangu ndiye aliyegonga mlango akaniambia, tukalale sasa Mwanaisha. Nikamwambia sawa. Sasa hesabu zangu ziliniambia siku hiyo ilikuwa ni siku ya hatari kwangu katika desturi za kike. Kama ningekutana kimwili na mwanaume ningeshika mimba. Nilimweleza mume wangu ili ajue asije kusema mimi sijawa tayari kuwa na mtoto kwa sasa. Akaniambia tumeshakuwa mke na mume Mwanaisha, tatizo liko wapi? Nikamwambia sawa. Siku hiyo tulishiriki tendo la ndoa na Maskito kwa mara ya kwanza kabisa tangu tulipoanza kufahamiana. Sasa usiku sana simu yangu ilikuwa ikitoa mwanga kuashiria kuna mtu anapiga au anatuma meseji, maana nilitoa mlio. Lakini nikawa nashindwa kuifuata ili kuangalia. Nilijua mume wangu angeniuliza au angetaka kujua nani alinitafuta usiku huo. Mimi nilijua ni mpangaji mwenzangu ananitumia meseji za kunijulisha yale mambo. Asubuhi kulikucha, nilimkuta mpangaji mwenzangu amekaa sebleni, halafu pia wakwe zangu wote walikuwa sebleni. Hiyo ilikuwa saa 12 asubuhi. Baba mkwe akasema, mama, leo tunaondoka wote kwenda Tanga nyumbani ukapajue. Nilisema sawa, ingawa mume wangu hakuwa ameniambia. Mara mume wangu akaniita chumbani. Nilikwenda akaniambia habari za safari ya kwenda Tanga nyumbani kwao. Tunakwenda leo, jiandae. Kesho tunageuza, alisema mume wangu. Nilijiandaa, muda huo nilizima simu kuichaji. Sikuangalia chochote kama mpangaji mwenzangu alituma. Tuliondoka ndani ya gari la mume wangu, hata sijui linaitwaje. Mbele kidogo tulimshusha yule mpangaji mwenzangu, akatafuta usafiri mwingine kurudi Ilala, nilimpa nauli pia. Kwenye gari mimi nilikuwa siti ya nyuma ya dereva.
Mume wangu alikuwa akiendesha. Pembeni yake alikaa baba mkwe, kwa hiyo mimi na mama mkwe tulikaa siti ya nyuma kwa dereva. Ndipo nilipowasha simu yangu. Lakini sikukuta meseji zozote zaidi ya mitandao ya simu tu. Nilifurahi sana. Basi tulifika Tanga nyumbani kwa mume wangu. Naweza kusema ile nyumba ya Maskito Oyster Bay ni kama ya kuanzia maisha tu. Nyumba ni ile ya Tanga bwana. Bonge la jumba. Yani nakosa namna ya kuielezea, halafu ipo jirani na bahari sasa. Siku hiyo hiyo tulirudi Dar na mume wangu, maisha yaliendelea. Kule Ilala nilikokuwa naishi, vitu vyangu nilivihamishia kwa shangazi siku moja kabla ya ndoa. Sasa baada ya mwezi mmoja kupita, nikiwa sijaona tukio lolote la kushangaza ndani ya nyumba yetu, nilijigundua nina ujauzito tayari. Taarifa hii ilimfurahisha sana mume wangu. Akasema baada ya siku 3 atajua ni mtoto wa kike au wa kiume. Kweli siku ya 3 alisema nina binti yake tumboni mwangu, huku akionyesha furaha ya hali ya juu. Basi mimba ilikuwa hadi ilipofika miezi 7. Shangazi alitaka niende kwake. Nilipomwambia mume wangu alikubali, akasema hata yeye alitaka kuniambia hivyo pia. Nilikwenda kwa shangazi nikakaa hadi nikajifungua mtoto wa kike. Lakini niliendelea kukaa kwa shangazi kwa siku kadhaa. Siku hiyo akaja mume wangu. Alikuwa anakuja mara kwa mara, lakini nataka kuizungumzia siku hiyo kwa sababu ya kisa chake. Mume wangu alikuja kwa shangazi, alinikuta napika. Shangazi hakuwepo. Wakati huo kumbuka, nilikuwa tayari nimeshajifungua. Hivyo mtoto alikuwa amelala chumbani. Lakini mara aliamka. Nilikwenda kumchukua nikampa baba yake amshike, mimi nikaenda kuendelea na mapishi. Nilipomaliza kupika nikatoka, kufika sebleni sikumkuta mume wangu wala mtoto. Nilipotoka nje sikuona gari, nilishtuka sana, nini kimetokea? Hakuwa mtoto wa kuweza kwenda naye mahali yeye. Nilimuuliza mama mmoja kwenye nyumba ya jirani aliyekaa nje muda mrefu, akasema sijaona gari wala mkokoteni. Nilimwambia mama, gari lilisimama hapa nikatoka kumpokea mgeni na wewe umekaa hapo. Akasema sijaona hata kama wewe ulitoka, sijaona chochote. Nilimpigia simu mume wangu hakuwa hewani. Nikampigia shangazi na kumsimulia, alishangaa sana. Akasema anakuja. Shangazi alipofika nikamsimulia tena, akasema twende sokoni kwanza. Tuliondoka hadi sokoni, hakuwepo. Na pale kwenye meza yake hapakuwa na bidhaa hata moja zaidi ya meza tu. Nikamuuliza yule jirani yake ambaye alikuwa hajawahi kunipa ushirikiano. Eti Maskito hajaja leo? Nilimuuliza baada ya kumsalimia, akasema Maskito ndio nani? Nikamwambia mwenye meza hii. Akasema hiyo meza haina mtu, huu mwaka wa 3 sasa. Shangazi alishtuka sana kusikia jibu hilo. Na mimi niliamua kutumia nafasi hiyo hiyo kumuuliza zaidi kuhusu Maskito, akasema, wewe mrembo, si huwa unakuja hapa na kukaribisha lakini hunijali. Unasimama pembeni halafu baadaye unaondoka zako. Mara ya mwisho ulikuja ukasimama pale halafu ukaondoka zako. Nilimsimulia ilivyokuwa na yeye alishangaa sana. Sasa wakati tunaondoka mbele kidogo, shangazi akaniuliza swali la ajabu sana. Swali lililofungua picha mpya kuhusu Maskito. Je, ni swali gani hilo? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.